Yes, of course, kwenye eNewz ya EastAfricaTV tunaanza na Bernard Paul Ben Pol. Kwenye eNewz ya EastAfricaTV ametoa rekodi yake mpya inaitwa Wapo. Leo anazungumza juu ya umri wa mpenzi wake na mchumba wake ambaye ni Mkenya, anamzungumzia Anerlisa, yeye anamuita Ana. Ben Pol anasema Anerlisa ana miaka 31 na Ben Pol kwa sasa tunajua kwamba ana miaka 30, but yeye pia anasema kwamba age ain't nothing but a number. Pia kuhusu kufugwa na huyo binti Ana, Ben Pol anasema maisha ambayo mnamuona sasa hivi anaishi, kusafiri sana, bata na vitu vingine kama hivyo, ni maisha ambayo alikuwa anaishi awali, only that yuko sasa hivi na mtu ambaye anafanya atuonyeshe hayo maisha.
Hali ambayo sikuizoea, hivyo ilinipa mashaka. Sikutaka tugombane, yeye ndo alitaka.
Ile pete haina na posa.
Sasa unajua taratibu za wenzetu na sisi ziko tofauti. Kwanza ukimwambia mtu will you marry me, utanikubali kama nataka wewe uwe mke wangu, akisema yes, hapo sasa ndo mnaendelea na procedure zingine. Umeona?
Kwa bado hujaendelea.
Ndio maana anasema vitu vingine viko mambo ya family nini, unaona familia zinaongea, mzee wangu, wazee wake, so ni vitu vya kifamilia. Nadhani vingine vinaweza visifai kusema kwenye TV na nini.
Okay.
Lakini
Ben Pol, wifi yetu ana umri gani?
miaka 31.
Wewe?
30.
Watu hapo wamejaji wa Bongo bwana, wifi yetu mkubwa.
Mkubwa jamani, mwaka mmoja. Alafu pia umri hauwezi, umri haumati jamani.
Wifi yetu anakulea.
Kunileaje? Unajua hapo kuna changanya, yani kunilea vipi mtu mzima kama mimi?
Oh, bata analokula Ben Pol hela yake haitoshi.
Mimi naona hizo comments lakini nashangaa kwa sababu mimi ni mfanyakazi, unajua. Mimi nimeingia kwenye mahusiano yangu na Anerlisa, niko kwenye mainstream. Of course niko kwenye mainstream kuanzia 2010, namshukuru Mungu kwa hilo, sijisifii, namshukuru Mungu. Kwa hiyo niko kwenye mainstream. Mwaka jana nimesign mkataba na UN, bado nafanya kazi na World Aid kama balozi, nimefanya kazi na WWF, mashirika makubwa, contracts kubwa, unaona. Nimeenda kufanya show London mwaka jana, nimeenda kufanya show Germany. Vitu vyote nimepost kwenye social media. You see, hata mwenyewe mazingira nilikutana naye mara kwanza, nimekutana naye kwenye press conference, nimeenda kwenye press conference ya kazi. You see, so watu wakisema hivyo kwamba vile kama ndo uweka hazina wangu wanakuwa wananishangaza.
Sasa Ben Pol kama alikuwa na hizi zote ambazo katutajia, ina maana mkwanja ni mkubwa. Kwa nini Ben Pol hatujai kumuona hata siku moja Dubai anakula bata kwa hela yake?
Sasa okay, mimi kwanza tu niwaambie watu sasa hivi, okay, passport yangu imejaa jamani, passport yangu imejaa.
Tuseme huyu dada ndo amekufundisha namna ya kula bata. Hela ulikuwa nayo, ile ulikuwa hujui jinsi ya kuitumia.
Sasa kuna mambo mawili. Unajua unapokutana na mtu, unakutana na mtu ambaye lifestyle zinatofautiana and then mnakutana katikati.
Kwa hiyo yale alikuwa sio maisha yako.
No, siwezi kusema hivyo kwamba yakuwa maisha yangu, lakini kama anavyosema tumekutana katikati. Hata hivyo
Ukupata mtu wa kukuonyesha njia za bata.
bata nilikuwa nakula kama kawaida na
Tulikuwa hatuzioni baba kama tunavyoona sasa hivi Instagram tunakoma sisi.
mimi nimesafiri, nimeenda sehemu nyingi jamani, lakini
Lakini hatujaiona babangu.
okay, mi nafikiri, okay, labda nimeongeza zaidi kupost matukio na nini kwa sababu mpenzi wangu, mchumba wangu, yeye anaona ni kitu cha kawaida.
Unafikiri ni kwa nini? Kwa nini?
Mimi nilikuwa naona kama ni show off, unaona, before sijakutana naye nilikuwa naona kama ni show off, lakini nasema no, sio show off, ni kweli tunafanya, ni kweli tuko hapa, unaona. So nilikuwa mimi na hata yeye mwenyewe alikuwa before sijakuwa naye alikuwa ana post zaidi ya hivi. You see, so yeye amepunguza, mimi nimepanda kidogo, tumekutana somewhere katikati. You see, yeye alikuwa anaona kawaida hata kupost magari nini nini kwenye social media, kitu ambacho mimi nilikuwa naona kwamba no, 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 utaumiza watu wengine, unajua unaweza kufanya watu wengine wajisikie vibaya.
Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba wifi yetu ndo amekupelekea wewe Ben Pol leo kuonyesha kile ambacho ulikuwa unakifanya lakini hatukioni.
Yeye amenionyesha kwamba ni kitu cha kawaida, lakini mimi nimemwambia kwamba too much ni mbaya, kupost vitu binafsi au vitu ulivyojaliwa, kupost sana, kuonyesha sana kwenye public ni mbaya. So yeye amepunguza, mimi nimeongeza kidogo.
Yes, of course. Ben Pol pia alizungumza kuhusu safari zake katika nchi tofauti kama Singapore na China. Amesema kwamba alipofika kwenye nchi hizo alijifunza biashara tofauti ambazo ameona kama ni biashara ambazo anaweza kazileta Tanzania na zikatoa ajira kwa baadhi ya vijana wa Kitanzania. So ni mambo ambayo anayaangalia sasa hivi na anataka kuyafanya.
Haya, nimeenda Ujerumani. Nimeenda Ujerumani mara tatu, I mean mara nne. Sawa. Nimeenda Singapore, nchi gharama kuliko nchi zote mimi ambazo nimewahi kwenda. Singapore, China na Vietnam. Kwa nashughulikia product na product nataka kutoa hapa. Umeona? So hivyo vitu vyote kwa nafanya research, kutengeneza samples za vitu, kufanya mazungumzo na watu watakao kuwa na produce, kufanya mazungumzo ya kununua mashine manini. So kulikuwa kuna mambo mengi sana yalikuwa yanafanyika chini, lakini Mungu akijalia nitaweza kuwa na power zaidi, nitaweza kuwapa ajira watu wengi zaidi, I mean, nitaweza kuwagusa watu wengi kuliko sasa hivi.
Kwa hiyo tunaweza tukasema mpenzi mpya wa Ben ameleta na ajira mpya kwa Watanzania.
Ameleta mawazo mapya.
Asikunyime amani.